Sababu naye tayari Kiriwi wapo kwenye game.
Amesema sababu ana pikipiki au
Especially mnajua pikipiki.
Sisi ndio expendable, sisi pikipiki tunazo nyingi, kila mtu ana pikipiki. Wanajua hivyo. Wasanii, hata mimi ni msanii, kwa hiyo japokuwa anaweza kunizidi kidogo, lakini sio sana. Aje tu tupambane dakika 90. Kama ni jamini aje kama yeye anajamini tu tupambane, aingie kwenye ligi.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Habari yako kocha? Kocha, samahani kocha. Matokeo yanakuwaje? Kocha bado ana shida nini kocha? Kwa mechi hii hapa ya kwanza pressure inakuwa kubwa kocha. Labda mechi ya pili itakuwaje? Kocha. Abana kocha bado ana hasira na hajatulia kwa matokeo ambayo aliyaona. Naoza, habari yako? Tuambie neno moja kwa timu yako ambayo imepoteza mechi kwa siku ya leo.
Timu yangu ni kubwa na ni kubwa sana tu. Kwa hiyo tumecheza mpira ulikuwa ni mzuri. Sema kwenye mpira kuna matokeo mawili, kupigwa na kufunga.
Shida ilikuwa ni wapi pale mpaka mkapoteza pointi tatu muhimu, kwa sababu mlikuwa vizuri kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Mpira ulikuwa vizuri, tusema marefari walikuwa upande wao.
Tuambie kwa pale mwamuzi alipopatia mgeni mkwaju wa penalty na akashindwa, ilikuwa sababu mojawapo ya kupoteza mechi ya leo?
Amna, ile ilikuwa penalty ya uhalali.
Ilikuwa sio halali ambayo mlipata nyinyi kipindi cha kwanza?
Ile ya kwetu ilikuwa ni uhalali.
Ilikuwa ni halali. Kwa nini mwalimu aliamua kupatia mgeni mkwaju wa penalty?
Sijaelewa.
Haujaelewa?
Unasemaje?
Kwa nini mwalimu alipatia mgeni apige penalty na wakati mpo?
Inawezekana, maana kila kitu tunatakiwa kuaminiana.
Bana, asante kwa muda wako mwalimu.
Asante sana.
Naoza. Bana, alikuwa naoza huyo. Bado tunakwenda tuweze kushuhudia mchezaji ambaye aliyefunga goli apewe zawadi na mheshimiwa. Tunakwenda kumuona mchezaji. Bana, njoo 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 njoo. Habari yako? Mzima wewe? Bana, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje wewe baada ya kupewa bahasha? Ionyeshe bahasha ya mfungaji bora wa goli.
Yeah.
Ni bahasha ya nini?
Hii ni 10,000.
Ni 10,000. Walikupa kwa sababu zipi ambazo zimesha kupatia zawadi?
Walisema mpaka mtu afunge ndio.
Wewe ndio mfungaji wa msumari wa kwanza kwenye ligi hapa ya Wanandoto Cup.
Yeah.
Wewe kama wewe tuambie ni furaha aina gani ambayo uko nayo?
Nasikia furaha sana kabisa.
Ushawahi kupewa zawadi kwa ligi za mazoezi hapa nyumbani?
Hapana.
Wewe kama wewe mechi hapa ya leo umecheza vizuri na kupata msumari ndani ya kipindi cha kwanza. Ni mbinu gani ambazo uliona ulitumia mpaka ukapata ile goli?
Hapo mbinu ilikuwa tu nilikuwa nacheza tu.
Ulikuwa unacheza.
Yeah.
Bana, asante.
Asante.
Hongera sana. Neno moja kwa mwandalizi wa ligi.
Tuseme sana tunashukuru sana kuandaa ligi hii.
Haya, asante. Kwako naoza wa mchezo. Naoza, habari yako?
Safi safi.
Tuambie leo umetoka na ushindi wa bao 2.
Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpira ulikuwa vizuri, sema madogo kidogo ni wataalamu kutuzidi, sisi ni maveterani. Ya madogo walijitahidi lakini walichezea nafasi zao. Sisi tumepata nafasi tumejaribu kwa
Hapo hapo, kwa nini tunakuwa nategemea mchezaji golikipa mmoja? Je, akiumwa golikipa huyu utafanyaje?
Hilo swala lipo kwenye kamati, tutalifanyia kazi.
Na Siku ya leo tuambie wewe kama naoza, nani ambaye alitetea timu kwenye kikosi chako ambacho ulikuwa unapanga kwa siku ya leo?
bado usajili unaendelea. Eti?
Nani alitetea timu kwa kiasi kikubwa kwenye siku ya leo?
Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji timu ni waliofunga wale madogo tuliowasajili, kidogo wamejitahidi. Wale madogo kidogo wana ile bado wana nguvu kuzidi sisi wazee. Kwa hiyo madogo tunawashukuru sana waliotubadilisha matokeo.
Vipi kuhusiana na golikipa wako? Kwa sababu ni mtu ambaye alitoa save nyingi ambazo zimeonekana na zimetetea timu.
Kwanza ni mtu ambaye alicheza ligi zilizopita. Ni mtu ambaye ana experience. Kwa hiyo hilo tunajitegemea kutoka kwake.
Na tulimuona alikuwa anashika tumbo sana. Shida ilikuwa ni nini? Alikuwa anaumwa?
Ya, ndio alikuwa ameumwa ghafla, kichwa kilikuwa kinamsumbua na tumbo. Tumejaribu kumchukulia dawa sehemu, kidogo Mwenyezi Mungu alijalia, yupo vizuri sasa hivi.
Tuambie tarajia nini ligi iliyopita mlishia kwenye robo finali?
Tulishia nusu finali.
Nusu finali. Nusu finali. Tuambie ligi ambayo mnashiriki wasikia leo, tarajia nini zaidi?
Tunawaahidi mashabiki. Tunawaahidi mashabiki waje kwa wingi tusapoti hadi finali. Hii tunachukua, hii ni ya kwetu.
Nyango Man anasema kuwa alikuja na pikipiki yake anataka apewe nusu ya hela aondoke nayo. Kwa sababu nayo tayari Kiriwi wapo kwenye game.
Amesema sababu ana pikipiki au?
Mnajua pikipiki.
Sisi ndio expendable, sisi pikipiki tunazo nyingi, kila mtu ana pikipiki. Wanajua hivyo watu.
Anasema kuwa ligi
yeye ana jamii kwenye kikosi chake. Kwa hiyo aje hapa nani tupambane dakika 90.
Anasema kuwa uchawi anaweza, mziki anaweza na mpira anaweza. Na wewe unasema kuwa uite mashabiki wanachukua, mnachukua kombe hili.
Kwenye mziki kidogo lakini sio sana. Aje tu tupambane dakika 90. Kama ni jamini aje Kama yeye anajiamini tu tupambane, aingie kwenye ligi tupambane.
Kwa hiyo ni timu gani ambayo unatarajia mbeleni hapo kutana nayo ambayo
Hamna ligi, hao ndio walikuwa na mdomo na kidogo ndio walikuwa nguvu sababu walifika nusu nani finali na tumewamiliki leo, tumewapiga bao 2-1. Kwa hiyo sioni timu yoyote ya kutuzuia sisi Expendable. Yeyote atakayekuja 18 atakula.
Kwa hiyo hata Nyago akija 18 anapigwa.
Lazima apigwe.
Bana Kiriwi, mjiandae, wako vizuri. Asante naoza kwa muda wako.
Nashukuru sana, wewe barikiwe.
Asante. Bana anamwambia kuwa Nyago Man ajiandae kwa sababu amejiandaa vizuri na timu yake Expendable ambao walifanya vizuri na kufika nusu finali. Timu ambayo ilikuwa inaopa kwenye ligi hii ilikuwa ni timu ambayo walikuwa nayo hapa ya Genge ambayo ilifika finali lakini ikawa imepoteza ushindi. Bana baki hapo hapo utapata taarifa nyingi. Mimi ni J4G nikiwa na mwalimu Sadi. Chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.